Mungu ni wa kuaminiwa. Sometimes hata sio wa kueleweka, ni wa kuaminiwa. Unatakiwa tu umwamini, kwa sababu kuna vitu anavifanya huvielewi. Anamwambia niite nami nitakuitikia, namba moja, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana kama huyajui, maana yake hujayaomba. Kwa hiyo Mungu ni wa kuaminiwa, wa kuaminiwa. Mungu ni wa kuaminiwa, sio wa kueleweka. Hiyo alisema mama mchungaji, mama Pastor Tony Kapola. Mungu ni wa kuaminiwa, sio wa kueleweka. Ukitaka kumuelewa Mungu utachelewa. Muamini, muamini. Yaani kama tu alivyomwambia Yoshua kwenye ule ukuta wa Yeriko, akamwambia zungukeni ukuta kwa siku 7. Alafu siku ya 7 uzungukeni mara 7, alafu pigeni kelele. Nipe connection kati ya kupiga kelele na ukuta kuanguka. Nipe connection kati ya kuzunguka ukuta na ukuta kuanguka. Kwa hiyo ukianza kufikiria, unaanza kufikiria hapa ni mathematics gani? Hii ukuta una kwa kutumia physics una upenyo kiasi gani, uanze kupima. Lakini ule ukuta ulianguka kwa kuzunguka tu. Kwa hiyo imagine watu wanaotaka kumuelewa sasa. Waanze kufanya calculation. Piga calculation hapo. Hiyo nilifundishwa na Pastor Tony Kapola. Piga calculation kwamba ukuta unaanguka. Mungu anahitajika kuaminiwa, sio kueleweka. Ukitaka kumuelewa Mungu utachelewa. Anaambia Musa, nyanyua fimbo. Bahari inakusa. Nipe formula ya kukusanya bahari. Maji yasimame huku na huku. Just imagine. Umeona? Yes, kwa hiyo Mungu ni wa kuaminiwa. Kwa hiyo pale ambapo watu wanashindwa kumwamini, wanataka wamuelewe, ndio inakuja changamoto hapo. Na doubt pia ndio zinatokea. Though unaweza kumuelewa kupitia neno lake, maana amejifunua sana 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 kwenye neno lake.